Leo bwana, picha yetu inaanzia hapa katika kona, tunamwona huyu mshikaji bwana. Siwezi amini kwamba leo hii usiku mshikaji wakati amelala zake kana nasikia sauti za ajabu ajabu zinamuita. Mshikaji ibidi atoke aje angalie hizi sauti zinatokea wapi. Akanauliza, "We nani? We nani?" Mshikaji akawa haelewelewi hii sauti inatokea wapi bwana. Siwezi amini kwamba mshikaji aliangalia kila sehemu lakini hakuweza kuiona hiyo sauti inayomuita. Na ama uzauza amekuwa akimtokea mshikaji hadi sio poa bwana. Wakati mshikaji yule ametulia zake, huwezi amini ghafla kuna mtu akawa ameweza kutokea pale kitandani ase. Alikuwa ni mwanadada. Mshikaji alishtuka kinoma noma baada ya kumuona nani? Baada ya kumuona yule mwanadada. Anataka kimbia, akashangaa mwanadada yuko mbele yake bwana. Sasa unaambia mshikaji alichanganyikiwa hadi sio poa bwana. Na mwanadada huyo alikuwa anadai kuwa anataka damu ya nani? Anataka damu ya mshikaji. Sasa huwezi amini kwamba mshikaji alilia kinoma noma. Huyu bidada ni nani? Sisi hatujui bwana. Hebu twende sambamba tuweze kujua huyu bidada ni nani na kwa nini anataka damu kutoka kwa nani? Kutoka kwa mshikaji bwana. Na huwezi amini kwamba mshikaji alishtuka kinoma noma, kumbe mshikaji alikuwa anaota zake. Wakati moja kwa moja kama kuja nani? Amekuja huyu mwanamama. Huyu mwanamama ni mama yake na nani? Na huyu mshikaji. Huyu mshikaji anaenda kwa jina la Alabi bwana. Na huyu mshikaji anaishi na nani? Anaishi na mama yake. Mama yake alipofika hapa kana shangaa mtoto wake nini? Mbona anapiga pia kelele? Ndoto zile bado zinakusumbua tena? Mshikaji akamwambia ndio mama, sijui mwanamke ataacha lini kunisumbua sumbua mama. Na nitokea tokea mimi mama, sielewi elewi, sina amani hata kidogo mama, mimi hapa nilipo. Aisee, kwa mshikaji alikuwa anadai kuwa hana amani hata kidogo. Kwa sababu gani? Ni kwamba huyu mwanamke amekuwa akimtokea tokea kwenye ndoto zake bwana. Kwa mshikaji hana amani hata kidogo. Na mshikaji unaambiwa ni tajiri kinoma noma, lakini huwezi amini kwa mwanamama aliendelea kumpa moyo mtoto wake, akadai kuwa hizo ni ndoto tu mwanangu, sio na wasiwasi, ni kwamba ipo tu siku zitapotea tu, na zikiendelea kukusumbua hivi ndoto inabidi twende wapi? Twende kwa yule mtaalamu, twende tukaangalie shida ni nini bwana. Akasema twende tena kwa yule mganga, mimi siko tayari tena kwenda kwa yule mganga bwana. Sasa kwa mshikaji alikuwa hataki kwenda kwa nani? Kwenda kwa huyo mganga bwana. Na inaonekana kuwa ni mara kadhaa wamekuwa akienda kwa huyo mganga pindi mshikaji ali inavyomkuta, lakini ndio ni kwa mshikaji tena hakuwa tayari kwenda kwa huyo mganga. Basi bwana, tunakuja upande wa pili, tunamuona huyu bidada. Huyu bidada anaenda kwa jina la Priska, na huyu bidada ni mpenzi wa nani? Ni mpenzi wa mshikaji, anaenda kwa jina la Jerry bwana. Sasa na uweza amini kwamba leo hii mshikaji Jerry pamoja na bidada walikuwa wamekwazana, ni kwamba alikuwa amezichapa hapa. Kwa moja kwa moja kwa bidada kama ondoka zake kwa hasira. Mshikaji kwa akasema, "Ondoka zako bwana. Ase mwanamke gani wewe kila siku nakubembeza bembeleza? Kwanza wanawake wako wengi sana huko barabarani, nenda zangu kuchukua mwanamke mmoja huko barabarani anayejiuza, basi moja kwa moja namaliza zangu shida zangu. Wewe nenda zako kama unaenda." Sasa ni kwa mshikaji alikuwa ni njunje kinoma noma bwana. Sasa na huyu mwamba anaenda kwa jina la Jerry. Uweze amini kwamba mshikaji ilivyofika kitime fulani cha usiku alikuja zake wapi? Alikuja zake huku barabarani bwana, kuja kufuata madada poa, maana aliona ndio hivyo, ni kwamba demu wake alimzingua. Kwa hiyo mshikaji alichokifanya ilibidi anunue mwanamke wa kununua bwana. Na hapa moja kwa moja alimkuta nani? Alimkuta huyu bidada. Huyu bidada anaenda kwa jina la Ijoma bwana. Basi moja kwa moja ni kwa bidada kama amemtajia pale bei, mshikaji akasema, "Mbona una bei nzuri sana?" Akamwambia ndio hivyo bwana, na mimi nakupatia full package. Akasema, "Wewe una bei nzuri." Akasema ndio hivyo bwana, kila mtu hapa alipo ana bei yake. Basi moja kwa moja ni kwamba mshikaji ilibidi afanyeje? Aweze kumchukua tu yule mdada moja kwa moja aenda afanye, aenda akamhudumie huko nyumbani kwake bwana. Na uweze amini kwamba bidada moja kwa moja alitimba wapi? Alitimba nyumbani kwa mshikaji. Mshikaji kana kuja hapa na furaha sana. "Hey, jamani, mtoto mzuri, mtoto nyepe nyepe, mtoto maziwa. Mbona hujavua nguo? Mpaka saizi muda wa kuzichapa bwana, inabidi nikunjunje nikutafune kitumbua. Hebu vua nguo haraka haraka bwana. Mimi siku leo nataka unipatie mauno feni." Lakini bidada akamwambia hapana bwana, mimi siwezi nikafanya hivyo. Mshikaji akashangaa. Kivipi tena uwezo kufanya hivyo bwana? Mimi nimekutoa kule, nimekuleta hapa ili mradi ufanye uje unipatie huduma na mimi nitakulipa 50,000, 50,000 keshi nakulipa. Nataka tu unipe mauno feni. Lakini bidada akasema hapana bwana, ni kitu cha kiwezekani. Mshikaji akasema kivipi bwana? Ah, sawa nitakuongezea bwana, nitakupa laki. Akasema hapana bwana, mimi siwezi nikafanya kitendo cha namna hiyo. Mshikaji akasema ah, sawa bwana, nitakupa 200,000. Hiyo ndio mwisho kabisa, siongezi zaidi ya hapo. Lakini bidada akamwambia hapana bwana, mimi siwezi nikafanya mapenzi. Kama nikukulipa basi moja kwa moja mimi nitakulipa 2 milioni bwana, ili mradi usiweze kufanya mapenzi na mimi. Siwezi amini kwa bidada mwenyewe ndiye alikuwa anadai kuwa atamlipa mshikaji ili mradi asifanye mapenzi. Mshikaji kana anashangaa akasema, kweli haya maajabu haya, kweli dunia simama nishuke. Yaani wewe kahaba unilipe mimi milioni 2 kivipi kivipi? Yaani nimekutoa kule ili nikunjunje na mwisho wa siku nikulipe kiasi cha fedha. Matokeo yake unaniambia eti mimi wewe ndio utanilipa kivipi kivipi? Yaani mbona nishangaza sana wewe mwanamke. Hebu tulia bwana. Hizo milioni 2 utazitoa wapi? Kama ungekuwa na hizo milioni 2 ungekuwa unasimama kule barabarani unaendelea kujiuza na usiku ule. Hebu acha mambo yako ya ajabu ajabu bwana. Hebu vua nguo hapa tuweze kunjunjana. Aisee, uweze amini kwamba mshikaji akaona kama bidada na masiala masiala bwana. Aisee, angekuwa na hiyo milioni 2 angekuwa anasimama kule barabarani. Lakini ndio hivyo, ni kwamba bidada alikuwa yuko serious kinoma noma. Bidada akamwambia kama uamini nipatie namba yako ya benki niweze kutumia hicho kiasi cha fedha bwana. Sasa uweze amini kwamba mshikaji anashangaa. Namba yangu ya benki uko serious kweli? Akasema ndio mimi niko serious, nipatie namba yako ya benki nikutumie hiyo milioni 2 bwana. Basi moja kwa moja kwa mshikaji ilibidi afanye aweze kutaja namba yake ya benki bwana. Sasa akamtajia pale bidada namba yake ya benki, lakini uweze amini kwamba bidada anavyoonekana sio mwanadamu wa kawaida bwana. Cheki hata anavyoandika hizo namba za simu bwana. Ni kwamba anaandika hizo namba za simu hata kuangalia angalii. Na baada ya muda uweze amini kwamba mshikaji akawa ameshangaa kiasi cha fedha kinaingia kwenye simu yake bwana. Alishangaa na ikuta 2,500,000 bwana.
Mambo gani haya tena jamani? 2,500,000? Kweli huyu mwanamke ana hela kiasi hichi? Sasa kweli umenitumia 2,500,000? Akasema ndio nimekutumia hapo 2,500,000. Na hiyo 500,000 bwana nataka uniache niweze kulala hapa nyumbani kwako mpaka kesho asubuhi. Sasa huwezi amini kwa bidada alimlipa nani? Alimlipa mshikaji 2,500,000. Na baada hapo moja kwa moja kwa bidada kama amemtakia mshikaji usiku mwema na kana ameinuka zake kwenda kupumzika. Mshikaji kawa amini amini ni kweli amepatiwa 2,500,000 hapo alipo, na bidada amedai kuwa aweze kumwacha wapi? Aweze kumwacha aweze kupumzika kwenye nyumba yake. Basi bwana tunaona ni kitime fulani hivi cha asubuhi tunamuona bidada kama amelala zake hapa kwenye hichi kitanda cha mshikaji, na mshikaji akawa amejiegesha zake hapa pembeni kwenye kochi hapa sasa. Kwa mshikaji akawa anawaza kinoma noma, mambo gani haya? Yaani nimeenda kumchukua mtoto niweze kumjunja, cha ajabu huyu mwanamke mwenyewe ananipa mimi 2,000,000, na maana huyu mwanamke ana pesa nyingi, si ndio? Atakuwa na pesa huyu bwana. Sasa kama ana pesa alikuwa anafanya nini pale barabarani? Kwa mshikaji akawa elewelewi. Huyu mwanamke kama kweli ana pesa alikuwa anatafuta nini pale barabarani? Lakini bidada akamwambia kwa nini unaniwaza hivyo? Mimi sio mtu mbaya. Mshikaji akashtuka. Ina maana wewe unanisikia mimi ninavyoongea? Umejuaje kama mimi ndio ninachokiwaza hicho? Aisee, kwa mshikaji akawa elewelewi. Bidada amejuaje kama yeye ndiye anawaza hivyo bwana? Na mshikaji akamwambia hata hivyo muda umefika bwana kuweza kuondoka, inabidi uweze kufanya uweze kuondoka zako. Lakini bidada akamwambia hivi, unaweza kuniruhusu niweze kubaki na leo hii hapa nyumbani kwako? Mshikaji anashangaa. Kwanza ilibidi afanye aweze kumsogelea. Nikuache ubaki kwenye nyumba yangu na leo hii? Hapana, ni kitu cha hakiwezekani. Hapana, inabidi uweze kuondoka zako. Ondoka zako bwana. Mimi mnaishi na mpenzi wangu. Mpenzi wangu akija kukukuta wewe hujui ni msala huo. Naomba pate kuniacha mimi niweze kutulia zangu hapa. Maana hapa mimi ndio nina amani kuliko hata huko kwenye nimetoka bwana. Sasa kwa mshikaji anashangaa. Una amani? Ina maana kwenye chumba changu hapa ndio unapata amani? Aisee, mshikaji akaona kama bidada huyu ni njunje hadi sio poa bwana. Na uweze amini kwa baada ya muda bidada ilibidi aondoke zake, na tunaona ni kitime fulani hivi cha jioni tunamuona mshikaji kana anarudi zake kutoka wapi? Kutoka kazini bwana, sasa kwenye harakati zake za kila siku. Lakini anafika nyumbani anashangaa anamuona nani? Anamuona bidada bwana. Sasa unaambia mshikaji alishtua kinoma noma, anamuoneje bidada kwenye nyumba yake? Mshikaji anashangaa umeingiaje ndani wakati mimi nilikuwa nimefunga mlango? Wewe mwanamke ni mwizi wewe, si ndio? Umechongesha funguo ya bandia ili uje niibie. Lakini bidada akasema hapana bwana, mimi nishakwambia kuwa sio binadamu wa kawaida. Sio binadamu wa kawaida kivipi kivipi? Na maana wewe ni jini, hapo ulipo umekufa au? Bidada akamwambia ndio bwana, mimi hapa nipo nimekufa, ila kuna kitu kilichonileta kwako, nataka uweze kunisaidia, maana wewe ndio mwenye uwezo wa kuniona peke yako. Mshikaji akasema kivipi kivipi bwana? Ulikuwa umetaka ulale kwenye chumba changu, haya nimekupatia chumba changu umelala. Tena bado unaendelea kunifuatafuata na sasa nikusaidie. Nikusaidie nini jamani? Mpenzi wangu akikukuta hapa, huoni kama utaniletea mimi matatizo wewe mwanamke? Naacha hizo mambo zako za kusema sijui sio mwanadamu, sijui sio nini. Lakini bidada akamwambia kweli bwana, mimi hapa nipo sio mwanadamu, na kilichonileta hapa nataka uende kawaambie familia yangu ukweli bwana. Mshikaji anashangaa ukweli gani sasa? Ukweli gani niende kaambie mimi familia yako? Sio uende kaambie mwenyewe. Nenda kaambie mwenyewe bwana. Wakati mshikaji anaendelea kujilaumu laumu pale, uweze amini kwa bidada akawa amepotea pale. Si mshikaji kana anaongea pale anashangaa, huyu ameenda apite na mwanamke. Mbona amepotea? Sijamuona amepoteje poteje. Mshikaji akawa elewelewi bwana, bila kujua kuwa bidada yuko nyuma yake bwana. Ile kugeuka, alishtuka, jamani, jini jini jini. Bidada akamwambia ndio hivyo bwana, kama nilivyokuambia kuwa mimi sio binadamu wa kawaida, na kilichonileta hapa moja kwa moja nahitaji msaada uweze kufanya uweze kunisaidia. Ni kwamba mimi hapa kuna mtu aliniua, na huyo mtu aliyeniua ni kwamba familia yangu haijui chochote kwa tayari mimi nimeshafanyaje, nimeshapoteza maisha na inaendelea kunitafuta. Kwa hiyo sihitaji familia yangu iendelee kuteseka kuendelea kunitafuta wakati mimi tayari nimeshapoteza maisha. Mimi sijui familia yangu inakoishi jamani. We dada, uweze amini kwamba bidada kama amepotea pale. Hey, mshikaji akashtuka. Hey, jamani, mambo gani tena haya sasa? Hii ni ndoto au ni nini? Mbona sielewelewi? Uweze amini kwamba bidada huwa anamfuata mshikaji kupitia nini? Kupitia ndoto bwana. Na uweze amini kwamba mshikaji Jerry ilibidi afanye aweze kumpigia rafiki yake simu amuelezee kila kitu kinachoendelea kwenye maisha yake bwana sasa. Na uweze amini kwamba rafiki yake ni njunje kinoma noma, kama mshauri mshikaji aweze kufanya aweze kumkazia bidada. Kwa sababu gani? Anampatia kiasi cha fedha. Mshikaji akasema mpuzi ni kudadeki zako. Wewe unataka mimi niendelee kula pesa za majini, mwisho wa siku wanichukue na mimi wanipeleke huko baharini huko eh? Mimi haya mambo siyataki hata kidogo bwana sasa. Mpaka saizi nina milioni 5 yake, yani kila siku ananipatia kiasi cha fedha. Tunakuja upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona mshikaji Alabi bwana sasa. Unaambia mshikaji amekuwa hana amani hata kidogo bwana. Huyu mshikaji ni tajiri kinoma noma. Na basi bwana mshikaji akawa anatupa story kidogo ya nyuma hapo kabla hajawa tajiri. Unaambia mshikaji alikuwa ni maskini kalungu yeye, maskini maskini tu. Na mshikaji alikuwa na huyu hapa mpenzi wake anaenda kwa jina nani? Anaenda kwa jina la Ijoma bwana sasa. Na bidada alikuwa anampenda kinoma noma mshikaji na alikuwa anamuonea huruma. Yani unaambia mshikaji alikuwa ni kalungu yeye choka mbaya na hata hela ya kula alikupugiana. Leo hii nimekuletea msosi huu hapa bwana sasa. Basi moja kwa moja kwamba bidada alimletea chochote kitu nani? Alimletea chochote kitu mshikaji. Baada hapo moja kwa moja kwa bidada akawa ameinuka zake ili aweze kuondoka zake, na kama amemwacha pale mshikaji anaendelea kupata zake mambo fulani hivi amazing kinoma noma. Na uweze amini kwamba siku hadi siku bidada alikuwa anaendelea kumchukulia uangalifu mshikaji nini, anamletea vipesa. Yaani mshikaji vipesa vya bidada amekula sana. Yani unaambia mshikaji hapo alipo hana kazi hana nini. Kwa bidada moja kwa moja ndio huwa anakuja kufanyaje? Anakuja kumpa company, yani kumpa vipesa vitu fulani hivi amazing kinoma noma. Na bidada alimwahidi mshikaji kuwa atamfanyia mpango na aweze kupata pesa Ili mradi mshikaji afanye aweze kuanza biashara bwana nzuri. Na uweze amini kwamba wakati mmoja kwa moja kama ametimba nani, ametimba huyu mwanamama, na huyu mwanamama ndio mamake na nani, ndio mamake na mshikaji bwana. Na mamake na mshikaji anampenda nani, anampenda sana huyu bidada Ijeoma bwana, maana anajua ni bidada fulani hivi anayejitolea sana kwa mtoto wake, anampenda mtoto wake hadi sio poa bwana. Basi bwana, na hii yote ni kwamba mshikaji alikuwa anafanyaje, anakumbuka bwana, na hatujui nini kilichotokea kati ya mshikaji huyu pamoja na nani, pamoja na bidada. Huyo mtu aliyemuua bidada sisi hatujui ni nani. Basi bwana, uweze amini kwamba mshikaji huyu siku iliyofuata tunamuona hapa akanaenda zake kufungua mlango, maana ndio hivyo ni kwamba mlango ulikuwa unafanya ulikuwa unagongwa bwana. Sasa uweze amini kwamba mshikaji alipofungua mlango kuna miamba akawa ametimba bwana. Alikuwa ni huyu mshikaji pamoja na nani, pamoja na huyu bidada, na alikuwa amevaa nguo za ajabu kinoma noma. Nilikuwa mshikaji anashangaa, nyinyi ni wakina nani? Akasema sisi tumetumwa na viongozi wetu wa kuzimu tuje tukuletee mzigo wako bwana. Mshikaji anashangaa, mzigo wangu kivipi kivipi? Akiangalia ni kwamba watu wa ajabu ajabu wako peku. Akasema ndio tumetumwa tuje tukuletee mzigo wako na tumeambiwa kuwa inabidi ufanye, inabidi uweze kufuata masharti. Basi moja kwa moja kwa mshikaji ilibidi achukue ule mzigo bwana. Ile kuangalia uweze amini kwamba mshikaji zilikuwa ni pesa za kutosha. Kama unavyojua masharti inabidi uweze kuyatimiza, hizo pesa inabidi uweze kuzimaliza ndani ya mwezi mmoja ili tuweze kukuletea zingine bwana. Si kwa mshikaji akasema hamna shida. Kapelekeni salamu zangu kwa nani, kwa wakubwa bwana. Na baada hapo moja kwa moja kwamba yule mshikaji pamoja na bidada kama mfanya akawa ameweza kuondoka bwana. Na hapa alikuwa ni mawakala wapi wa kuzimu. Basi bwana, tunarudi tena nyuma kidogo, tunamuona bidada nani, bidada Ijeoma bwana. Alikuja kwa nani? Alikuja kwa huyu mshikaji kwa zima kiasi cha fedha bwana. Na bidada akameka bondi nyumba yao kusudi akishindwa kulipa kiasi cha fedha basi moja kwa moja nyumba yao ije fanye ije ibebwe bwana. Mshikaji akamwambia miezi mitatu nakupatia, wangu umenirudishia hiyo milioni 2 yangu hiyo. Bidada akasema usiwe na wasiwasi bwana, mimi nitakupatia nini? Nitakupatia kiasi cha fedha. Na mshikaji alimsisitiza kinoma noma. Tunakuja upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona huyu bidada. Huyu bidada anaenda kwa jina la Anita bwana. Sasa uweze amini kwamba huyu bidada ni mdogo wa nani? Ni mdogo wa bidada Ijeoma bwana. Na hii hapa ndio nyumba kina Ijeoma. Sasa ni kwamba Ijeoma mpaka amefika anashangaa mdogo wake analia. Akawa elewelewe, akamwambia wewe nini unalia? Nini kinachokuuliza hapa? Shida ni nini? Tatizo ni nini unalia mdogo wangu? Mbona sielewelewi? Akamwambia dada, kuna tatizo dada, ni kwamba kule shuleni mimi nimefukuzwa nisifanye mtihani kwa sababu sijalipa hela nini? Sijalipa hela mtihani. Aisiwezi amini kwamba bidada kana shangaa. Hela mtihani wakati mmoja kwa moja kama kuja nani amekuja huyu mshikaji. Huyu mshikaji ni kakake na bidada bwana. Mshikaji akamwambia ndio dada, kama una kiasi cha fedha hebu mpatie bwana mdogo wetu aende akafanye mitihani. Maana ndio hivyo ni kwamba amesimamishwa kule shuleni asiendelee na mitihani kwa sababu gani? Hajaweza kulipiwa kiasi cha fedha bwana. Na unajua kuwa sisi tunakutegemea wewe. Siwezi amini kwa bidada alikuwa na kile kiasi cha fedha kama amekificha. Alikificha kile kiasi cha fedha kwa sababu gani? Alimwahidi mshikaji ataweza kumpatia kile kiasi cha fedha. Jamani, nitajitahidi niweze kutafutia kiasi cha fedha niweze kulipia kwa shuleni niweze kuendelea na mitihani. Na uweze amini baada ya muda alikuwa bidada alikuja wapi? Alikuja kwa mshikaji huku bwana. Akawa amempatia nani? Amempatia mshikaji bwana. Sasa hapo ni pesa milioni 2 nimekupatia. Nenda zako mjini ukaanze biashara na ukifanikiwa usiweze kunisahau mimi mpenzi wako bwana. Inabidi uweze kurudi huku kuja kufanya kuja kunichukua mimi. Asiweze amini kwamba mshikaji alilia kinoma noma. Hakuamini leo hii mpenzi wake anampambania, amempatia kiasi cha fedha. Mshikaji ilibidi afanye aweze kumwaga bidada pale na aweze kumkumbatia bwana, maana ndio hivyo ni kwamba anampenda kinoma noma. Na bidada akana msimu mshikaji asilie, maana ndio hivyo ni kwamba mshikaji alikuwa analia hadi sio poa bwana. Maana ndio hivyo ni kwamba anaondoka zake, anamwacha nani? Anamwacha bidada. Na uweze amini kwamba mshikaji baada hapo ilibidi achukue kile kiasi cha fedha na moja kwa moja aanze safari bwana kwenda zake wapi? Kwenda zake mjini. Lakini uweze amini kwamba mshikaji akiwa njiani aliweza kuvamiwa na wauni bwana. Akamwambia hebu lete huo mkoba bwana, tunajua humo ndani mna pesa, lete hizo pesa haraka haraka. Mshikaji akasema hapana bwana, humo hamna pesa, naombeni mpate kuniacha. Akasema tukuache kivipi kudadeki zako wewe? Aise uweze amini kwamba mshikaji alikutana na watoto wa mbwa bwana, sasa walimtembezea kichapo na moja kwa moja wakawa wamechukua nini? Wakawa wamechukua ule mkoba wake bwana. Ni atembea kudadeki wewe. Aise uweze amini kwamba mshikaji alitolewa nduki kinoma noma, yani zile pesa zenye amepewa na bidada zote ziliweza kupolwa na wauni bwana. Aise kweli ng'ombe wa maskini hazai. Tunakuja kwa moja kwa moja tunamuona nani? Tunamuona huyu mshikaji Jerry bwana. Sasa uweze amini kwamba mlango ulibishwa pale na moja kwa moja mshikaji ilibidi afanyeje? Aenda akafungue. Ile mshikaji anafungua anashangaa, anamuona nani? Anamuona bidada Ijeoma hapa. Mshikaji anashangaa, wewe vipi tena? Ni wewe tena? Mwanzo nijua ni ndoto bwana. Leo hii umekuja kivipi kivipi bwana? Hebu jamani, kama ni ndoto naomba hii ndoto iweze kuishia hapa jamani. Mimi nimechoka. Wewe mwanamke naomba kuniacha jamani. Kwani lakini umekuwa ukinisumbua sumbua kwenye ndoto zangu. Unakuja sijui unataka nini, unataka nini jamani? Mimi nimechoka jamani. Naomba upate kuniacha jamani. Kama kuna kitu nimekukosea naomba upate kufanyaje? Upate kunisamea. Lakini bidada akasema hapana bwana. Mimi ninachotaka kutoka kwako uweze kufanya uweze kunisaidia. Nataka uende kuambia ndugu zangu kuwa mimi nimeshapoteza maisha. Mshikaji akasema sasa ndugu zako mimi nitatolea wapi jamani? Nitatolea wapi mimi siwajui jamani. Basi nielekeze hao ndugu zako wako wapi ili niende nikafanyeje? Kaambia inabidi uweze kufanya uweze kwenda kijijini. Hao ndugu zangu wako zao huko kijijini. Kwa hiyo inabidi uweze kufunga safari na uende wapi? Na uende kijijini ukaambie kuwa mimi tayari nimeshapoteza maisha. Wasihangaike Kuendelea kunitafuta. Mshikaji akaona hii hatari. Kama ilivyo kawaida ni kwamba mshikaji yule bidada huwa anamtokea kwa ndoto bwana. Na wakati moja kwa moja uweze amini kwamba mshikaji leo hii aliweza kutembelewa na nani? Aliweza kutembelewa na mpenzi wake. Lakini mshikaji kwa mpiga zake usingizi yani. Baada hapo ni kwamba mshikaji akawa anashuka, jamani vipi tena? Kaka mfuata nini hapa sasa vipi wewe umefuata nini tena hapa? Hapana nimefuata nini? Si nimekuja kwa mpenzi wangu. Akasema wewe uliondoka kwa hasira hapa. Kilichokuleta tena hapa ni nini? Maana mimi nakumbuka hapa mara ya mwisho nilikuwa na Ijeoma. Ijeoma ndio nani? Akaona apotezee tu, hakutaka kumwambia bidada kile kinachoendelea bwana. Bidada akamwambia hebu niambie ukweli. Wewe kuna mwanamke ulikuwa naye hapa ndani si ndio? Ijeoma huyo ni nani? Mshikaji akamwambia basi nitakuwa nilikuwa naota. Na mbona sura yako imekuwa kinyonge hivyo, shida ni nini? Akasema mke wangu wewe acha tu, kuna mambo yananikabili mimi hapa hadi siyaelewi, yani sielewi. Akasema mambo gani bwana? Hebu naomba upate kuniambia ili niweze kufanya niweze kukusaidia. Si nilikuwa bidada huyu akawa anataka mshikaji aweze kumwambia ili mradi aweze kufanya aweze kumsaidia, lakini ndio nilikuwa mshikaji akawa anashindwa aweze kumuelezea vipi bidada bwana, maana ndio hivyo ni kwamba yeye mwenyewe hapo alipo haelewi. Je, bidada ndiye ataelewa kweli? Basi bwana, tunakuja upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona mshikaji hapa akiwa nani? Akiwa na mamake bwana. Na uweze amini kwamba mamake akawa anamshangaa mshikaji amebadilika kinoma noma bwana. Sasa akawa anamuuliza tatizo ni nini? Mshikaji akamwambia mama, mimi sina furaha leo, mimi nanisuta kwa kile ni kitu nilichokifanya. Mwanamke anashangaa inakusuta leo kivipi? Kumbuka tulikubaliana. Lakini mshikaji akasema mama, najikuta mimi ni mwenye hatia sana. Una hatia kivipi bwana? Mtu mwenyewe alishakufa, unakuwa una hatia hatia za nini kudadeki zako? Hebu acha upuuzi bwana. Cha msingi sisi tuna pesa, tunaendelea kuenjoy, tunakula maisha. Ndio kitu cha msingi bwana. Lakini mshikaji akasema mama, wewe hujui mimi ninavyopata shida. Nateseka mama, napata njozi za ajabu ajabu, mara naona kabisa Ijeoma ananitokea. Najutia kwa kile nilichokifanya bwana. Sasa uweze amini kwamba mshikaji alikuwa anajutia bwana. Na huyu mshikaji pamoja na mamake ndio walioshirikiana kwa ajili ya kumuua nani? Kumuua Ijeoma ili mradi aweze kufanyaje? Waweze kupata pesa bwana. Sasa lakini ndio ni kwamba mshikaji hana amani hata kidogo toka apate hizi pesa. Tunakuja upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona mshikaji huko akana pambana sasa aweze kufanyaje? Aweze kutafuta familia ya bidada bwana ili aweze kumsaidia huyo bidada. Maana ndio ni kwamba bidada alimwambia mshikaji kuwa amebakiza muda mchache sana kuweza kukaa kwenye hii dunia, inabidi afanyeje? Aweze kuhakikisha kuwa ndugu zake wanafanyaje, wanajua kuwa yeye amepoteza maisha ili mradi wasifanyeje, wasiendelee kumtafuta bwana. Sasa na mshikaji alipambana kinoma noma bwana ili mradi afanyeje, aweze kuitafuta familia ya bidada, aweze kufanya, aweze kuambia ukweli bwana. Na uweze amini kwamba siku iliyofuata tunamuona mshikaji hapa, kama nilivyokuambia mwanzo kuwa huyu bidada ni daktari wa akili bwana. Kwa moja kwa moja kwa mwana mama ilibidi afanye aweze kumleta mtoto wake hapa ili aweze kufanya, aweze kuangaliwa akili yake, je iko sawa. Wakati moja kwa moja kwa mwana mama simu yake kama uweze amini kwamba mtu aliyekuwa amempigia alikuwa ni mdogo wa nani?
Imeita.
Alikuwa ni mdogo wa Ijeoma bwana. Sasa alikuwa anamuuliza nani? Alikuwa anamuuliza huyu mwanamama, je, Ijeoma atakuwa yupo huku? Lakini mwanamama akamwambia, yani nyie kila siku mnanipigia simu mnaniambia Ijeoma Ijeoma, nishawaambia kuwa Ijeoma mimi sijaionana naye na Ijeoma hayuko na mtoto wangu, sijui hata Ijeoma alikoenda. Mshikaji akashangaa, Ijeoma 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 si yule anayenitokeaga? Akasema hapana bwana, nyie mnamjua Ijeoma si ndio? Hebu niambieni vizuri. Mwanamama alibidi akate simu. Akamwambia Jerry, hebu tulia bwana, nini unachokifanya usije ukaniharibia mimi kwa wateja wangu. Akasema hapana bwana, mpenzi wangu, hawa wanamjua Ijeoma. Akasema kwani wewe unamjua Ijeoma? Hawa ni wateja wangu wamekuja hapa ili niweze kufanyaje? Niweze kuwahudumia. Tena unakujaje unaanza kuharibu mambo? Naomba kwanza niwaulize hawa jamani, mnamjua Ijeoma? Wakawa wanashangaa hilo jina la Ijeoma, sisi Ijeoma, sisi Ijeoma ndio nani eh? Akasema hapana bwana, nyie mnamjua Ijeoma, nyie mnamjua Ijeoma. Aisee, uweza amini kwa mshikaji alichanganyikiwa kinoma noma. Akasema hawa wanamjua Ijeoma, na Ijeoma amekuwa siku zote akinitokea mimi. Alikuwa anadai niweze kumtafutia familia yake bwana, kwa sababu gani yeye ameuawa? Hao wakawa wanashangaa ameuawa. Akasema ndio bwana, na Ijeoma ameniambia mimi nitafute familia yake ili niweze kufanya, niweze kuambia ukweli kwa yeye amepoteza maisha bwana. Ni kwamba bidada hapo anashangaa mwelewelewi mshikaji nini hichi anachokiongelea, lakini mwanamama pamoja na mtoto wake wakawa wanaelewa nini kinachoendelea. Kwa sababu gani wenyewe ndio waliomuua nani? Waliomuua Ijeoma, ili mradi aweze kupata nini? Aweze kupata pesa bwana. Mshikaji akamwambia nyie mtakuwa mnamfahamu Ijeoma bwana, naombeni mpate kuniambia familia yake iko wapi. Lakini mwanamama akasema hapana bwana, sisi hatumjui huyo Ijeoma. Kwani Ijeoma ndio nani? Sisi hatumjui bwana. Akasema mama jamani, naombeni mpate kutulia bwana, ili tuweze kuweka mambo sawa bwana. Nini kinachoendelea jamani Jerry? Mimi na uhakika hao wanamfahamu Ijeoma, wanaijua familia yake hao. Niambie bwana, mimi niweze kukamilisha hii kazi yenye Ijeoma ameniomba. Sasa uweze amini kwamba mwanamama hapa ilibidi ainuke na mtoto wake, hao wakawa wametoka zao nduki, wakawa wamekuja zao huko kwa mganga bwana. Sasa na akawa amemuelezea mganga kila kitu kinachoendelea, kuwa mzimu wa Ijeoma unawasumbua hadi sio poa bwana. Kwa hiyo anachohitaji mganga aweze kufanya, aweze kudhibiti huo mzimu wa Ijeoma. Mganga akamwambia ndio bwana, nitadhibiti huo mzimu, lakini kuna tatizo. Mshikaji akasema tatizo gani? Akasema kati yenu mmoja wapo inabidi apoteze maisha. Mwanamama akasema we, hey, nani apoteze maisha? Lazima mtu aweze kufanya, aweze kupoteza maisha bwana, si iwe kama kafara, ili mradi tuweze kufanya, tuweze kumwangamiza huyo Ijeoma bwana, aweze kurudi kule alikotoka bwana. Kwa sababu gani? Ijeoma amekuja zake kulipa kisasi hapa. Sasa unaambia Ijeoma, mshikaji pamoja na mamake waliweza kushirikiana na kuweza kumuua nani? Kumuua Ijeoma ili mradi aweze kupata pesa. Ni kwamba mzimu wake umerudi kwa ajili ya kulipa kisasi. Kwa kati yenu hapa ni kwamba kuna mmoja wenu lazima apoteze maisha. Walichanganyikiwa kinoma noma bwana, akasema tuondoke tuondoke. Akawa ametoka zao wapi? Wakawa ametoka zao Nduki bwana, kama kuja zao huku nyumbani, wakawa Shangaa mambo gani haya Arabi mwanangu. Akamwambia mwanangu, mimi siko tayari kupoteza maisha. Kama kupoteza maisha utapoteza wewe maisha. Akasema mama, wewe umri wako umeenda, inabidi wewe ndio upoteze maisha bwana. Mimi umri bado. Kwa hiyo mama, inabidi wewe ndio uweze kutangulia na uweze kufanya na uweze kupoteza maisha ili tuweze kudhibiti huu mzimu wa Ijeoma usiendelee kutusumbua. Sasa ni kwa mshikaji alikuwa anadai kuwa mamake ndiye inabidi afanyeje aweze kupoteza maisha, maana hapo kati yao wawili inabidi mmoja aweze kufanya aweze kupoteza maisha. Mwanamama akasema kudadeki zako wewe mpuzi, ni kudadeki zako wewe. Mimi nipoteze maisha na maisha yalivyo mazuri hivi nipoteze maisha ni kitu hakiwezekani hata kidogo bwana. Inabidi tuweze kufanya kila namna tuweze kuuangamiza huo mzimu wa Ijeoma. Akasema mama, tutafanyeje sasa? Mganga amesema haiwezekani. Kuna namna tu lazima yule mwanamke aweze kufanya aweze kuangamia. Na mwanamume kama amemwambia mshikaji kuwa inabidi afanye kila namna aweze kumwangamiza nani? Kumwangamiza yule mshikaji nani? Mshikaji Jerry. Kwa sababu gani? Tayari anajua siri yao bwana. Mshikaji akasema mama, ni kitu hakiwezekani. Hatuwezi tukamwangamiza yule Jerry. Yule anahusika vipi mama? Unataka tuendelee kufanya dhambi tena? Na baada moja kwa moja kwa mwanamama kama ondoka zake na kama amemwacha mtoto wake pale. Mtoto wake anasikitika akamwambia mama, hapana bwana, tusifanye hivyo. Sio vizuri bwana mama, tuliofanya hivi inatosha. Hapa penye tulipo hatuna amani. Bado tena tunataka tuendelee kuua watu mama. Sio vizuri hivyo unavyofanya sasa. Unaambia mshikaji leo ilikuwa inamsuta kinoma noma kwa kile kitu alichokifanya bwana sasa. Hata swala la kuweza kumuua mke wake ni kwamba mshikaji yeye aliweza kushawishiwa na nani? Aliweza kushawishiwa na mamake bwana. Ni kwamba yeye hakuwa tayari kuweza kumuua mke wake. Basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona nani? Tunamuona mshikaji hapa kana muita mama. Mama, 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 uko wapi sasa? Hebu fanya haraka haraka bwana, twende kwa mganga kule. Muda umeshaenda bwana. Hebu fanya haraka. Aje muangalie mamake. Lakini kufika hapa anashangaa mamake kaishapoteza maisha kitambo bwana. Sasa unaambia mwana mama alipoteza maisha bwana. Sasa mama, ina maana ndio umekufa hivyo? Sema mwana mama ndio hivyo amepoteza maisha bwana. Sasa na mganga aliwaambia kuwa kati yao mmoja inabidi afanyeje aweze kupoteza maisha, maana ndio hivyo ni kwamba Ijeoma amekuja kufanyaje, amekuja kulipa kisasi. Unaambia mshikaji alichanganyikiwa na alitoka nduki kinoma noma bwana. Sasa akawa haelewi. Basi bwana, uweze amini kwamba tunakumbushwa ilikweje kweje paka mshikaji pamoja na mwanamama wakamfanyaje, wakawa wamemuua nani, bidada Ijeoma bwana. Unaambia kuna siku mwanamama alimuita nani, alimuita mshikaji hapa na kana mshawishi kuwa yeye anamjua mtaalamu bwana anayetoa nini, anayetoa pesa za madawa. Kwa hiyo inachotakiwa waweze kufanya waweze kumtoa kafara bidada Ijeoma na mwisho wa siku waweze kufanya waweze kumiliki pesa bwana. Na mshikaji akamwambia mama, ni kitu hakiwezekani, kwa nini tuweze kumtoa kafara mpenzi wangu? Akamwambia ndiyo, inabidi tumtoe kafara mpenzi wako, maana mpenzi wako ndiye ana nyota bwana, yule ndiye anaweza akatuingizia pesa. Lakini uweze amini kwamba mshikaji mwisho wa siku ilibidi aweze kukubali ule ushauri wa nani, ushauri wa mamake bwana. Na mshikaji alichokifanya ilibidi afanye aje amdanganye bidada kwa yeye anaenda zake mjini bwana, kwa anataka aweze kwenda na nani, aweze kwenda na bidada. Kwa bidada inabidi ajiandae na moja kwa moja aweze kwenda wapi, aweze kwenda mjini bwana. Na mshikaji alimwambia bidada kwa inabidi asiweze kumwambia mtu yoyote hiyo safari yao yenye wanaondoka anaenda mjini. Nenda tukabebe mabegi moja kwa moja utanikuta kwenye kile kijumba cha kule nyuma kule, kule ndio tutakao kukutania na mwisho wa siku tutaondoka. Naweza mimi baada ya muda nilikuwa bidada ilibidi afanye aweze kutimba kwenye kijumba hichi mshikaji alikuwa amemwambia wakutane bwana. Bidada anashangaa, jamani, mbona huku kunatisha sana jamani mpenzi wangu. Vipi? Alafu siku ya leo najihisi kama naogopa ogopa, yani sijui na nini. Mshikaji akasema, wewe usio na wasiwasi bwana, uko na mimi unaogopa nini? Asema ninaogopa. Yaani toka nilivyotoka kule nyumbani naona kabisa roho yangu inaniuma yani. Mshikaji akamwambia usiwe na wasiwasi bwana, uko mahali salama. Wewe unachoogopa ni nini? Si wakati bidada amezubazuba pale, uweze amini kwamba mshikaji akawa amechukua nini? Akawa amechukua kitofa akampiga bidada kwenye uchogo. Say. Maskini wa Mungu, uweze amini kwamba bidada alienda chini, mdada wa watu. Alienda chini bwana, sasa kwa mshikaji kweli alishawishika na mamake waweze kumuua nani, waweze kumuua bidada. Wakati mmoja kwa moja kama ametimba mwanamama akasema safi sana mtoto wangu, umefanya kitu cha maana. Vipi amekufa? Mbona kama anapumua huyu, inabidi uweze kummalizia bwana. Mwanamama kama amechukua kile kitofa tena, piga bidada kwenye kichwa bwana. Say, huyu mwanamama ni katili hadi sio poa bwana. Pale moja kwa moja akawa amemmalizia nani, amemmalizia mwanadada bwana. Sasa unaambia mshikaji alimpiga tu, alimzimisha bidada, lakini mwanamama akaja akammalizia kabisa, ili mradi bidada afanye aweze kupoteza maisha bwana. Sasa mwanamama akasema mbona kwa mzembe mzembe wewe, inabidi huyu tuweze kumuua kabisa kabisa ili tuweze kupata pesa. Wewe unamzimisha, unafikiri ukimzimisha ndio kila kitu kitaenda sawa? Mshikaji akasema mama, sio vizuri bwana. Sasa kwani tumemuua? Lakini mama, mimi bado roho yangu inaniuma. Sasa inakuuma kivipi wewe? Mbona kwa mwoga mwoga wewe, mtoto wa kiume unakuwa mwoga mwoga. Unataki tuwe na pesa? Unaambiwa mwanamama ni nyang'au hadi sio poa bwana. Sasa na baada hapo moja kwa moja kama ametoka zake nduki. Mshikaji anashangaa mambo gani ndio amemuua mpenzi wake hivyo. Na mpenzi wake alikuwa anampenda kinoma noma. Na baada hapo moja kwa moja walikuja zao kwa mganga, aliwaahidi kuwa watapata nini? Watapata pesa, majumba, magari, makampuni watakuwa nayo ya kutosha. Kwa kuwa wameshaweza kufanya, wameshaweza kumuua bidada bwana. Na hii yote ilikuwa ni simulizi ya nani? Ya bidada Ijeoma bwana. Tulikuwa tujui bidada Ijeoma ilikuweje kweje amepoteza maisha bwana. Sasa uweze amini kwamba wale wapuzi ndio waliomuua nani? Waliomuua bidada Ijeoma. Na bidada Ijeoma kama amekuja zake kulipa kisasi na kama ameanza kulipa kisasi kwa nani? Kwa yule mwanamama bwana. Sasa moja kwa moja kama amemuua yule mwanamama na uweze amini kwamba mshikaji alipata uchizi baada ya mamake kuweza kufanya kuweza kuuawa bwana. Na leo hii tunaona wadogo zake na nani na wadogo zake na bidada bwana kana lalamika kinoma noma. Kwa sababu gani? Wamemtafuta dadao, lakini ndio hivyo ni kwamba hawajafanikisha.
Kisha kuweza kumuona dadao bwana se, wasijue kuwa dadao tayari ameshapoteza maisha bwana se, ilikuwa ni hatari hatari bwana se. Basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona mshikaji hapa Jerry bwana akiwa na bidada bwana. Uwezi amini kwamba Jerry alimsimulia bidada kila kitu kilichoweza kutokea na kama mwambia kuwa hapo alipo amepewa kazi na nani na bidada Jioma aweze kuwatafuta wadogo zake na mwisho wa siku aweze kufanyaje, aweze kuwasaidia na pia aweze kuambia ukweli ambao wadogo zake walikuwa hawaujui. Na bidada yeye alikuwa yuko tayari kuweza kushirikiana na mshikaji kuweza kukamilisha hiyo kazi yenye ameweza kupewa na nani, kuweza kupewa na bidada bwana mshikaji. Na uweze amini kwamba bidada aliweza kufanikisha kazi yake ya kuweza kulipa zake kisasi, na mshikaji alienda kuambia wadogo zake na bidada kuwa bidada amepoteza maisha, na mwisho wa siku ni kwamba bidada akawa amezikwa na kila kitu ikawa kiko sawa bwana sasa. Na bidada alivyomaliza kazi yake, basi moja kwa moja ilibidi afanye aweze kurudi zake kuzimu bwana, maana ndio hivyo, ni kwamba kazi iliyomleta ameshaikamilisha na kila kitu ikawa kimeenda sawa bwana sasa. Na huu ndio mwisho wa picha yetu. Asante kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, comment na kushare.